Na mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mwanamuziki wa tasnia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, dada yetu Keisha. Dada yangu, kwanza niseme shikamoo dada.
Mara mambo.
Sikujua kama dada ni mwananchi dada.
Mimi mwananchi.
Leo tumekamilisha jambo la wananchi, jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana la kuchagua kwa mara ya kwanza rais katika klabu ya soka ya Yanga, lakini pia na viongozi wengine, makamu wa rais na viongozi wengine pia. Hii unaweza ukaizungumziaje mheshimiwa?
Tunazungumzia kwamba ni mapinduzi ya soka na ni mapinduzi ya klabu yetu ya Yanga. Tunaenda kwenye kufanya Yanga kuwa ya wananchi pamoja na ya kibiashara zaidi pia. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tunakuwa, haturudi nyuma. Kwa hiyo ni jambo zuri. Yes.
Kitu gani ambacho kimewavutia sasa mashabiki wa Yanga, lakini pia hata na wewe mbunge kama wewe kuona Engineer Hersi anafaa kuwa rais wa klabu ya Yanga?
Kwa mtazamo wangu namuona Engineer Hersi ni mtendaji mzuri na unaweza kuona kwamba sasa hivi tumeweza kuchukua makombe yote matatu kwa sababu ya jitihada zao na uwekezaji vile vile. Kwa hiyo kama mtu ambaye ameweza kufanya maendeleo mpaka sasa tulipofikia, ina maana anaweza kutupeleka vizuri huko mbele. Na ndio maana tumeona kwamba ni mtu ambaye anafaa. Yes.
Kwenye vipaumbele ambavyo Engineer Hersi ameviweka ni uwanja, lakini pia kuhakikisha klabu inajitegemea kwenye biashara zile za klabu na nini. Kipi ambacho kimemvutia zaidi mheshimiwa? Akasema yes, engineer
Kwenye kujitegemea, unajua kama sisi kwenye siasa tunasema siasa ni uchumi. Na hata mpira ni pesa. Umeona? Kwa kama club tukiweza kujitegemea vizuri, baadaye hatutahitaji hata mdhamini. Tutaweza kujiendesha wenyewe. Kwa sasa tunahitaji mdhamini atusaidie, lakini baadaye tutaweza kujiendesha wenyewe tukiweka miundombinu mizuri sana ya kiuchumi. Yes.
Unaiona wapi Yanga baada ya kupata uongozi mwingine?
Naiona Manchester pale.
Unaiona Manchester hii ya Maguire?
Manchester United.
Ya Maguire hii. Ndio mheshimiwa. Ehe, usajili ndani ya Yanga unaweza ukazungumziaje usajili ambao Yanga wamefanya mwaka huu?
Mzuri na umetuletea matunda. Si umeona? Hey, tumechukua wachezaji wazuri na leo tumeambiwa tuna surprise, sasa sijui ni nini. Tusubiri tuone.
Wewe unatamani surprise iwe ipi kutokana na majina hayo ambayo tunayasikia Bigimana, tunasikia wakina Ki, Aziz Ki, lakini wapo wengi ambao wanazungumza. Unatamani surprise gani ambayo unaitamani sana?
Tumeambiwa surprise. Na surprise maana yake ni kwamba kitu ambacho hatukijui tutashtuliwa. Kwa hiyo hata mimi sijui. Ngoja tuone.
Unahisi mtani atatoboa kweli msimu ujao?
Hilo sio swali. Pigia mstari, tunatoboa.
Okay, kwa kidogo, kwa kifupi, usajili wa Bernard Morrison ndani ya Yanga. Mambo yamekuwa mengi yakizungumzwa mengi sana. Wengine wanasema kwamba Simba alikuwa utovu wa nidhamu hivi hivi. Unaionaje ndani ya klabu ya Yanga? Unahisi kitaenda kutokea vitu gani?
Leo tunaweza tukapata majibu yote leo. Tusubiri uchaguzi uishe, tupate surprise yetu na majibu yetu tutayapata.
Bwana asante. Bwana ni mheshimiwa huyo mbunge wa viti maalum wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu Keisha. Unaweza ukaacha comment kwa vitu ambavyo amevizungumza hapo.